Karibu katika sehemu ya 7 ya msimu wetu mzuri kabisa wa simulizi inayoitwa Wifi Mwenye Roho Mbaya. Sehemu ya 6 tulipoishia ni pale ambapo Zamda alikuwa anatusimulia kwamba macho yake yalikutana na mume wake akiwa ameshika usukani huku akiendesha lile gari. Tena safari hii aligeuza, yaani alikuwa au walikuwa wanaelekea kule ambako walikotoka. Alishangaa sana kwa kuita mume wangu. Aliita kwa sauti kubwa sana asijue anachukua maamuzi gani. Sehemu ya 7, karibu tufahamu kitu gani ambacho kimeendelea. Ikiwa mwanzoni alikuwa anasafiri na dereva Steve, lakini mara baada ya kuamka anamkuta aliyeshika usukani ni mume wake Kazmar. Nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe miongoni mwa wafuasi wa kwanza kabisa kuweza kupokea simulizi kila inapoitwa leo. Karibu. Zamda anaendelea kutusimulia. Anasema, nilijikuta hadi nikiishiwa nguvu. Maamuzi ya kufanya sikuwa nayo kabisa. Nilipoteza fahamu papo hapo. Kumuona mume wangu katika ile gari ndicho kitu ambacho nilishindwa kabisa kuvumilia. Na namshukuru Mungu kwa maana hakufanya nikafa, lakini sitakuja kusahau kamwe tukio hili katika maisha yangu. Yaani sitokuja kusahau kamwe. Sikujua ni nini ambacho kiliendelea, lakini nilikuja kuzinduka kwenye majira saa 2 hivi asubuhi nikiwa kitandani kwangu nimelala. Nilikuwa nimezungukwa na mishumaa huku nikiwa uchi wa mnyama, yaani kama ambavyo nilikuwa nimezaliwa. Nikajiuliza, niko wapi? Nilijiuliza huku nikipeleka macho yangu upande wa pembeni ili kutazama kulikuwa na nani. Msikilizaji, pembeni yangu kulikuwa na mume wangu ambaye alikuwa na hasira mno. Kichwani kwake alikuwa amefunga kaniki nyeupe huku akiwa na hirizi kubwa ambayo ilikuwa ikining'inia katika shingo yake. Kifuani alikuwa wazi, lakini kwa chini alivaa kaniki nyeusi, hali ambayo ilimfanya asiwe uchi kama ambavyo nilikuwa mimi. Mara baada ya kumwangalia mume wangu akiwa katika hali ile, nikajua kwamba tayari amerudi katika himaya ya shetani. Tayari nimerudi katika kiwanja cha kifo na siwezi kukimbia hata ikawaje. Nikiwa katika sintofahamu, niliona mlango ukifunguliwa. Macho yangu yakasafiri hadi mlangoni kutazama ni nani ambaye alikuwa akifungua ule mlango. Hakuwa mwingine bali ni Sofia, lakini alikuwa amevaa kama vile ambavyo alikuwa amevaa mume wangu. Lakini yeye kwa shingoni alikuwa amejifunga kikoi ambacho kilifanya chuchu zake zisiweze kuonekana kabisa. Nilipigwa na butwaa nikataka kuondoka katika eneo lile. Kumbe bwana, nilikuwa nimefungwa, yaani miguu na mikono ilikuwa imefungwa upande mwingine. Niacheni, niacheni jamani, naomba msaada. Nilijikuta nikipaza sauti, labda kungekuwa na mtu ambaye angenisaidia, lakini haikuwa hivyo. Msalaba wa kuingia katika hukumu ya shetani ndio ilikuwa inanisubiri. Maana mara baada ya Sofia kuingia ndani, alikenua mdomo wake. Niliona meno yakiwa yanang'aa, yamesigana, yaani kupandiana pandiana hivi, huku mengine yakiwa ni marefu. Majini ndio walikuwa mbele yangu, mashetani ndio walikuwa mahala pale wakinitazama kwa taratibu sana. Kichwa kikawa kinagonga kuliko hata kawaida. Macho yangu yakaendelea kumtazama Sofia ambaye alifika na kunigusa tumboni kwa mkono wa kulia na kukaa pembeni. Mnataka kufanyaje? Hili ndilo likawa swali langu la kwanza kuwauliza. Ulikuwa unaenda wapi na kwa nini? Kazumar aliuliza. Nimechoka na haya maisha ya kichawi. Nimechoka na haya maisha ya kishirikina Kazumar. Nimechoka. Kwa hiyo kama umechoka ndio ondoke na kiumbe wa watu. Kiumbe wa watu una maana gani? Nilimuuliza huku nikimtazama usoni.
Naye alikaa kimya akionekana kama mtu ambaye alikuwa na jambo ambalo analifikiria hivi. Akamtazama Sofia aliyekitingisha kichwa chake, kisha akarudisha macho kwangu. Alipiga hatua kunifuata hadi nilipo. Akanitazama kwa dakika moja au mbili. Sikujua alikuwa akifikiria kitu gani katika akili yake, ila aliniambia, kwanza, unajua nilikuwa wapi kwa muda wote huo? Si ulisema da? Kwa nini siri zangu ulimwambia Steve na Agi? Swali lingine ambalo lilinifanya nishindwe cha kujibu. Nikajiuliza ni muda gani ambao amejua kuhusu kitu ambacho nilikuwa nimewaambia. Kazumar ametoka Dar lini? Lakini nikiwa najiuliza, alinitazama tena kwa kuweka mkono wake katika tumbo langu. Hata Sofia naye alifanya hivyo. Mume wangu, kiumbe wetu anakuwa, alisema Sofia huku akimtazama mume wangu. Sasa nikawa nashangaa, inawezekanaje waseme kwamba huyu ni kiumbe wao wakati yupo tumboni mwangu, hata kama nilikuwa simuhitaji? Naomba kalete kwanza kisu, chukua na ndimu, Kazumar alisema, na Sofia aliondoka katika eneo lile. Nikabaki na Kazumar ambaye alinichekea kidogo. Sikujua kama alikuwa akicheka kumaanisha ama dharau zake. Akasema, una mimba na utajifungua siku si nyingi. Kwa hiyo turudi katika swali la kwanza. Lipi? Kuhusu Dar. Ndio. Unajua nilienda kufanya nini? Uliniambia sijui umekwenda kufuatilia mzigo sijui nini na nini huko. Hata hivyo mimi hayanihusu. Naomba niondoke zangu. Nimechoshwa na haya maisha kabisa. Uchawi, uchawi kila siku. Kwa nini lakini Kazumar? Nifungulie niondoke. Unataka kuondoka ili uende wapi? Una kiumbe ambaye mimi na Sofia tunamhudumia na tunamhitaji. Kwa hiyo umeshindwa kumweka katika tumbo lake. Unataka kuondoka ili uende wapi? Una kiumbe ambaye mimi na Sofia tunamhudumia na tunamhitaji. Hivi kwa hiyo umeshindwa kumweka katika tumbo lake? Angekufa nami sipo tayari kumpoteza. Yeye ni sehemu ya utajiri kuliko hata wewe. Sasa mimi sitaki, na mimba naitoa. Naitoa haki ya Mungu. Toa ufe. Yaani hiyo mimba ni kwamba ukitoa unakufa, ukizaa unakufa pia, Kazumar aliniambia. Basi niambie, huyu kiumbe ni wa nani? Nilimuuliza. Niliona akikaa kimya. Akanitazama katika tumbo langu ambalo lilikuwa limeanza kucheza. Kulikuwa na kiumbe ambaye alikuwa akijigeuza tumboni kutoka upande wa juu kwenda chini kwa njia ya mazunguko, yaani kama ambavyo afanyavyo kichanga wa kawaida akiwa tumboni. Lakini huyu wa kwangu alikuwa na mkia kama wa kenge hivi. Kwa kuwa nilikuwa nimevuliwa nguo zote, ilikuwa ni rahisi kuona akitembea na kukaa sawa. Hayo maumivu ambayo niliyapata hayakuwa na mfano wake. Nilihisi kukaribia kufa. Huu ulikuwa ni mfano tu. Hesabu kamili ilikuwa ni mbele ya safari. Basi Sofia alikuja na kisu, kisha walinipiga chale mbili katika tumbo, na hizi chale mpaka leo hii ninapokusimulia simulizi hii zipo. Zilikuwa ni chale ambazo sikufahamu kwa nini nilikuwa nimechanjwa. Lakini ninachokumbuka ni kwamba Sofia alininyunyiza ndimi katika maeneo yote ambayo nimeweka chale. Kisha mume wangu aliniambia, kama unataka kufa, toa hiyo mimba. Kauli hii ikafunga tamati juu ya kile ambacho walikuwa wanakifanya. Kisha waliniacha nikiwa huru kabisa. Wakapotea katika eneo lile kwa mazingira kutatanisha mno, hadi nilishindwa kujua kwamba wameelekea wapi. Kupotea kwao kulifanya hali ya kawaida irudi katika eneo lote la chumba, yani kuanzia kuachiwa kwangu pasi kufungwa, kama kupotea kwa mishumaa na mashuka ambayo yalitandikwa. Sasa nilikuwa mimi tu ambaye nalala pale kitandani nikiwa na night dress kama kawaida. Ilikuwa kama naota hivi, lakini hayo ndiyo yalikuwa maisha yangu kawaida kabisa kwa siku ile. Yalikuwa ndio maisha ambayo nayapitia, kwa maana nakumbuka baada ya wao kuondoka Mlango uligongwa. Sikujua ni nani ambaye alikuwa nje kwa kuwa bado nilikuwa na wenge la kutoka katika ile hali. Nikakaa kimya kusikiliza kwa mara ya pili kama yule mtu ataendelea kugonga. Naye alifanya hivyo kwa kugonga tena. Niliamua kuinuka na kwenda kufungua. Mbele yangu nilikutana na Steve aliyeanza kunitazama. Nikapigwa na butwa. Steve amekuwaje hadi awe pale? Sasa bado nikataka kujua ukweli kama yeye jana alinichukua kunipeleka kule ambako nilimwambia au la. Basi nilimuuliza, Steve, naam, umeamkaje kwanza? Niko poa tu, vipi wewe? Salama kabisa. Una kumbukumbu yoyote kuhusu jana? Jana? Kuhusu nini? Mungu wangu. Si mimi na wewe tulitoka hapa ukawa unanipeleka Kitangali? Hapana. Hebu kumbuka vizuri. Kwa maana mimi nilikuja hapa ukanipokea vizuri, ukaniambia kesho nisiwahi kukuamsha kwa sababu hutaki kuwahi kazini, kuna sehemu unataka kwenda au kuna kingine? Steve alinijibu. Unajua kuchanganyikiwa wewe. Unajua kuwa na wasiwasi. Basi kwangu ndio ilikuwa siku ile. Nilijikuta nikipiga kichwa changu sio mara moja wala mara mbili. Nikahisi kwamba huenda nilikuwa nimechanga madensa au nimechanganya karata. Kwani kuna nini? Steve aliniuliza. Hapana. Kwani ulimuona mume wangu hapa? Nani? Boss Kazumari au? Ndiyo. Madam, mimi naona hauko sawa. Mume wako awe hapa wakati yeye ameenda Dar es Salaam? Au umemiss nini? Steve alinieleza kama sio kuniambia. Akazidi kunichanganya na kunifanya nihisi kwamba naota, lakini bado akili iliniambia kwamba sikuwa naota kile ambacho kilikuwa kimetokea. Kilikuwa ni kitu halisi kabisa, labda nimechezewa tu mazingaombwe. Basi nikazungumza na Steve ambaye aliniambia kwamba kuna sehemu anakwenda, lakini kama nikitaka kwenda sehemu yoyote ile basi niweze kumpigia simu. Nami nikamkubalia, kisha nilirudi ndani na kujiuliza maswali mengi sana. Ina maana naota? Hapana. Inawezekanaje kuwa naota wakati niko na chale mwilini? Yaani kabisa niliondoka naye hapa, halafu anasema kwamba hakumbuki kweli. Hakumbuki nini sasa? Mbona naye ananichanganya jamani Steve? Hebu ngoja. Kabla mawazo hajanipatia jibu, simu yangu iliita na aliyekuwa anapiga hakuwa mwingine bali alikuwa ni mume wangu. Ilibidi ile simu niipokee, lakini wasiwasi haukunivuka mwilini. Mke wangu, habari za asubuhi. Salama tu mume wangu. Umeamkaje? Mimi niko poa. Leo una ratiba gani? Sina ratiba yoyote. Alafu mume wangu, niambie mama. Kwani ulirudi Mtwara? Mke bwana, itakuwa umenimisi nini? Mume wangu aliniuliza. Hadi kufika hapa nikazidi kuchanganyikiwa. Ili ni lazimu niseme uongo kwamba nimemmisi mume wangu. Nakumbuka tuliongea mambo mengi, lakini mume wangu hakugusia kile ambacho kilikuwa kimetokea ama la. Zaidi ni kuniuliza kuhusu Steve, kama nimependa jinsi ambavyo naishi naye au anavyotekeleza majukumu yake pale nyumbani. Nilimwambia kwamba Steve yuko sawa, hata hivyo nampa muda wa kuzidi kumuelewa zaidi. Baada ya mazungumzo ya lisaa zima, simu ilikatwa nami nilienda bafuni kuweka mwili wangu sawa. Nilikoga hadi nilipomaliza na kurudi tena chumbani nikiwa najirembaremba kama kawaida yangu, lakini ghafla simu yangu iliita tena. Aliyekuwa akipiga safari hii hakuwa mwingine bali alikuwa ni Agi. Nilifurahi kuona simu yake, rafiki yangu kipenzi Agi. Lakini baada ya kupokea tu simu alisema, nakusubiri mama yangu, na dokta amesema tufanye haraka. Si unajua leo Ijumaa mambo huwa ni mengi, hii ni half day. Alikuwa akinipa taarifa ya kwenda kutoa ujauzito, yani kwenda kuitoa ile mimba. Kauli yake ikaniaminisha kwamba nilikuwa naota, Na sio kweli kuwa kile ambacho kimetokea kilikuwa ni sehemu ya maisha halisi. Basi nikamwambia kwamba anisubiri nami namalizia kujiandaa ili tukutane kwenda kwa daktari kutoa ile mimba. Niliondoka pale nyumbani, lakini nilikuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Nikawaza kuhusu kutoa mimba. Kuna muda akili iliniambia ni uamuzi mzuri, muda mwingine akili iliniambia kwamba ninachokitafuta ni kifo. Lakini jibu la mwisho lilikuwa ni kwamba potelea mbali, liwalo na liwe. Nikajikuta ni mwenye dharau. Nikiwa bado barabarani, simu hii ya kwangu ilipigwa sana na mume wangu. Alinipigia na tukawa tunaongea, lakini alikuwa akinisisitiza na kuniuliza kuna kitu gani kinaendelea. Mimi kwa ujeuri wangu sikumjibu chochote. Unajua nilikuwa nimechoka, yani nimejichokea yale maisha. Nilijiambia kwamba chochote ambacho kinaweza kunikuta nitajua mwenyewe, maana yale maisha nilikuwa nimeyachoka kwa kweli. Haiwezekani matukio mawili yawe tofauti, yani maisha yalikuwa yametenganishwa katika ukuta ambao niliona mbele yangu. Tukio la kwanza ni kwamba asubuhi kabla mimi kupigwa chale niliongea na Sofia kuhusu Steve naye kuondoka pale nyumbani. Halafu baadaye, yani majira ya mchana, nikiwa kazini niliongea na Agi, ila inaonyesha kwamba Agi hakuna ambacho anakumbuka. Halafu Steve yuko pale nyumbani. Unadhani kama sio mazingaombwe ni kitu gani? Nilikuwa nachanganyikiwa sana. Basi bwana, nilifanikiwa kufika nyumbani kwa Agi, kisha nikamuuliza kuhusu kumweleza kile ambacho nilikuwa nimekiota cha mama yangu. Nikamuuliza kama aliwahi kunishauri lolote kuhusu kwenda Kitangali, lakini alinikanushia kwamba dada yake anaishi Mikindani na sio huko ambako mimi nilikuwa nakuzungumzia. Aise, itakuwa una wenge sana ama ni kitu gani? Ungekuwa Mkristo ningekuambia kwamba ukaombewe. Kwani haiwezekani hadi uwe Mkristo? Si unafahamu sana, ila mimi nahisi kwamba kuna pepo baya sana anapita katika maisha yako, Agi alisema. Basi bwana, unajua niko njia panda sana Agi. Halafu yule mtu alinisisitiza kwamba nisitoe hii mimba. Kibaya ni kwamba nimepigwa na chale. Hii hapa, angalia. Nilimuonesha Agi. Mungu wangu, kwa hiyo tunafanyaje kuhusu kutoa ama? Ndiyo. Hii inatoka itake isitake. Ulisema ina miezi mingapi? Ndio kwanza ina mwezi mmoja. Oh, poa. Twende, nadhani atatupa dawa, alisema Agi. Safari yetu ya kwenda kwa daktari ilianzia hapa. Ilikuwa ni safari ambayo nilikuwa na mashaka kwa mwanzoni, lakini nilipokumbuka kwamba nafanya hili kwa sehemu ya maisha yangu, basi niliona niko sawa. Hatimaye lisaa mbele tulifika kwa daktari ambaye alikuwa akitibia baadhi ya wenzetu waliokuwa wakipewa huduma kama ya kwetu. Kisha alipomaliza nasi tuliingia ndani. Nilimweleza daktari mpango wangu, naye kuna dawa ambazo alinipa. Akanieleza kwamba natakiwa kumeza, alafu baada ya hapo nitakuwa nasikiliza majibu yake. Mabadiliko yote ambayo nitayaona basi tutawasiliana, ikiwa kama sehemu ya kumwambia naendelea vizuri au la. Nilimpa visenti vyake, kisha huyo niliondoka zangu. Nikamrudisha Agi nyumbani maeneo ya Chikongola. Pole sana kwa unayopitia rafiki yangu. Kuna muda hadi nakuonea huruma. Asante, kila kitu kitaisha. Sidhani kama itashindwa kutoka hii. Na kama ikishindikana utafanyaje? Mimi niko radhi kujiua kama haitoweza kutoka. Rafiki yangu, umefikia huko. Umefika mbali sana Zamda. Sio hivyo. Mimi nimechoka na haya maisha. Sina raha, ona mwili wangu unavyokuwa unapungua. Machale kila kona, nimepungua. Hivi unadhani napenda kuwa katika haya maisha? Mimi mwenyewe sifurahishi nayo. Pole sana mwaya. Asante. Lakini tuombeane heri tu, nitakupa majibu hata usijali. Kwa kuwa nilikuwa sina kazi nyumbani, basi nilijiambia kwamba nitakaa kwa Agi hadi jioni ndipo nirudi nyumbani vizuri. Lakini hapo kichwani kwangu kulikuwa na wazo kwamba nipitie kwa yule mzee kwenye eneo lake ambalo huwa anamkuta. Nilipanga kwenda kumuuliza yeye, labda angenipa baadhi ya vitu muhimu ambavyo alikuwa akivifahamu.
Nakumbuka siku ile kwa Agi tulipika kisha tukala, na muda wa kuondoka ulipofika basi tuliagana. Kisha nilipanda gari na kuondoka katika eneo lile. Nikapita barabara ambayo nimekusudia. Kwa bahati nzuri nilimkuta yule mzee bado akiwa katika eneo lile lile la kila siku. Nikasimamisha gari pembeni kisha nilisogea hadi karibu yake. Unawaza nini katika kichwa chako? Mzee alizungumza huku akinitazama usoni. Ninachokiwaza ni hicho unachokijua mzee. Unataka kuua kiumbe wa watu. Babu, kwani kuna ubaya? Unadhani hilo ndilo suluhisho? Ila nimekuuliza. Nimekujibu kwa kuuliza. Sawa, fanya kile ambacho unaona kipo sahihi, lakini usije ku. Yule mzee hata hakumaliza. Niliamua nimchambe tu, kwa maana niliona kama ananiletea gozigozi hivi. Halafu mwenzake nipo katika wakati mgumu. Nikasema, kama kuna kitu unataka kuniambia, wewe niambie tu, na sio kunipa mafumbo fumbo tu kama mwanamke, mara alienda kurudi, mara imefanyeje. Kipi ni suluhisho katika maisha yangu? Katika hivi ambavyo unapitia, kipi ni suluhisho na haya ninayopitia? Kwa hiyo unajidharau jinsia yako. Utajua mwenyewe bwana. Unaacha kusema nichukue njia gani nzuri ambayo itaweza kuokoa maisha yangu, lakini umekuwa mtu wa mafumbo tu mzee wewe. Unayemfumba mtu, unamfumba nani hapa? Ulishakosea wewe. Kukosea nini? Tafuta mbegu ya tende ambayo ulipewa na yule kijana, mzee aliniambia. Nilibaki nikiwa nikimtazama yule mzee na kile ambacho amekizungumza kikazidi kusumbua katika kichwa changu. Sikujua ni mbegu gani aliyokuwa akizungumza. Nikajaribu kurudisha kumbukumbu nyuma, lakini sikuweza kujua lolote. Unamaanisha nini? Au una maana gani? Msumbiji mlienda kufanya nini? Kumpeleka Debora. Baada ya hapo tulirudi au? Mimi sijui, maana nakuuliza wewe. Sawa. Basi tulienda kumpeleka Debora, baada ya hapo tulirudi. Halafu hakuna kingine ambacho kiliendelea zaidi ya kuwazika. Unadhani yule kijana alikuwa ni mjinga? Una maana gani? Nijibu. Sina jibu, kama umeshindwa kunieleza basi. Unaleta matundu. Nani ambaye unamkasirikia sasa? Utajua mwenyewe. Kijana ambaye uliongozana naye, unakumbuka ulimwambia nini Sofia? Anaishi au amekufa? Mzee aliuliza. Swali lake hili likanifanya nikumbuke kwamba alikuwa akimaanisha mbegu ya tende ambayo nilikuwa nimepewa na Frank siku ile makaburini. Nikamtazama kisha nikasema, kwa hiyo umekosea kusema uongo. Wenzako kila siku wanakuja na mbinu mpya kukuangamiza ili uendelee kuwa matajiri. Ndio maana niko kwako. Nataka kujua ujue nini? Nifanye kitu gani babu? Umeambiwaje wakati ukipigwa chale? Nimeambiwa kwamba nisitoe mimba. Nawe unataka kufanya nini? Mzee aliuliza, lakini nilikaa kimya na kumtazama kama sijasikia kile ambacho alikuwa ameniuliza. Niliona mzee akinicheka kwa muda kidogo. Sikujua alikuwa akicheka nini. Lakini aliniambia kuna dunia mbili ambazo unaishi, ila moja hujui kama unaishi na nyingine unajua kwamba unaishi. Babu, ipi na ipi? Dunia wewe halisi na wewe kukubambikiza. Jana ulitaka kweli kutoroka na kile ambacho kilitokea ni cha kweli. Labda nikwambie kwamba usitoe hiyo mimba. Mzee alinisogelea na kuninongoneza sikioni akisema, tumboni mwako kuna kenge, hata ukitoa hawezi kutoka. Tafuta ile mbegu, ni muhimu ili nikutibu binti, alisema. Kisha huyo aliondoka zake. Maneno ya yule mzee yakanipa mkanganyiko wa akili. Nilibaki nikimtazama yule mzee huku kauli za maneno yake zikiendelea kupita katika kichwa changu kwamba tafuta mbegu halafu kuna dunia mbili. Nimeota kitu cha kweli. Kwa hiyo hata mama yangu alikuwa ni kweli nilimwona. Kama hivyo Si aliniambia nitoe mimba? Sawa, hakuna shida, natoa potelea pote. Niliamua hivyo. Amuzi la mwisho ni kwamba nachukua maamuzi bila kumsikiliza yeyote. Hawa ambao walikuwa wakinichanganya tu kila siku sikuwaona na maana tena. Niliona mtu wa kwanza kumsikiliza ni mimi mwenyewe, kwa maana kama kuumia ni mimi ambaye nilikuwa nateseka. Kama kukosa amani katika maisha yangu, basi ni mimi ndiye ambaye nilikuwa nakosa amani. Sio muda kushirikiana na watu kuingiza katika mashauri mbalimbali. Vyema nikafanya maamuzi kwa kujiangalia mimi ni nani, nimetoka wapi. Hapo nikazalisha wazo kwamba natakiwa kutoa ile mimba na lolote linikute wala sijali. Basi nilirudi katika gari kisha niliwasha na kuondoka mahala pale. Nakumbuka nilifika nyumbani kwenye majira saa 12:30 hivi jioni. Nikapika tena, nilipika chakula kitamu mno ili hata nikifa basi iwe nimekula chakula ambacho sio mbaya. Steve aliporudi tulizungumza baadhi ya mambo hadi muda wa kulala ulipofika. Nilijipeleka zangu chumbani kulala, lakini kabla ya kulala nilimeza zile dawa ise. Sikuogopa lolote, sikujali lolote kwangu, kwa sababu nilikuwa tayari kwa kila kitu. Nilikuwa tayari kwa kifo ama kuumia, lakini sio kuendelea kuwa na kiumbe ambaye yule mzee alishaniambia kwamba ni kenge. Baada ya kumeza nililala. Mwanzoni nilipata usingizi, yani yale masaa mwanzoni kama mawili matatu hivi, lakini ilipofika kwenye saa 7 nilianza kuhisi maumivu chini ya kitovu. Tumbo lilikuwa likiunguruma kama kulikuwa nataka kuhara hivi. Kwa kuwa sikuwahi kutoa ujauzito nikadhani ni hali ya kawaida. Nikasema acha nisikilizie kujua kwamba ni kitu gani ambacho kitaendelea. Dakika ya kwanza kusubiri ikapita, ya pili nayo ikaenda kama mwenda zake. 3, 4 hizi hapa zikanisabahi. Kuanzia dakika 5 ndio nilianza kusikia maajabu sasa, kwamba dirisha lilifunguka lenyewe pasi hata kulifungua. Kitasa cha mlango kikachezeshwa na funguo ambayo ilikuwa kwenye kitasa ikadondoka. Sauti ya hatua za mtu nje ya ule mlango zikasikika. Upepo mkali ukavuma ukitokea dirishani. Wasiwasi ukanipanda. Sikuona sababu ya dirisha kuwa wazi, nikaamua kufunga na kurudi tena kitandani. Mbona kama mambo ya kutishana yanataka kurudi tena? Nikajiuliza kwa woga huku nikiwa natetemeka. Baada ya kufunga dirisha, zile hatua ambazo nilikuwa nazisikia zikapotea. Sikusikia tena, lakini tumbo lilikuwa likiniuma mno kuliko hata kawaida. Ilikuwa ni kama kuna mtu ambaye alikuwa akivuta utumbo kisha anauachia mithili ya mwindaji anayetumia manati. Nilishika tumbo kwa kufinya, lakini ilikuwa ni kama nayaambia maumivu yazidi kuniadhibu. Macho yangu yakatoka katika simu yangu, nikaitazama kwa kitambo kidogo. Niliona ni vyema kama nikipoteza muda kuwapigia ama kuchati na baadhi ya watu ili waweze kunifariji, hasa Agi ambaye alikuwa akifahamu kila kitu ambacho kinaendelea katika swala langu la kutoa ujauzito. Nilisogeza mkono karibu na dressing table ambapo simu ilikuwa, kisha nilichukua. Nikiwa bado kitandani, nilijiambia kwamba mtu wa kwanza kumtafuta anapaswa kuwa Agi. Basi nilitafuta namna yake, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba sikuwa naona majina zaidi ya namba ya mume wangu pekee ambaye nilimsave kama mume wangu. Nikawa nashangaa kwa nini hakuna majina yote, ni namba tu zimefutika ama ni kitu gani? Nikawa nawaza kama kuna mtu ambaye nilimwachia simu lakini sikumpata. Kwa kuwa nilikuwa na kawaida ya kuandika katika daftari baadhi ya majina na namba, basi nilijua ni huenda nikachukua daftari na kuchukua baadhi ya namba ambazo nimezisevu. Lakini nilipofungua nilikutana na maajabu mengine kabisa. Hakukuwa na jina lolote lile. Daftari lilikuwa jeupe, yani hadi taarifa zangu nyingine za muhimu ambazo nilikuwa nimeziweka katika daftari zilipotea. Zimeenda wapi? Nikalidondosha swali ambalo nilishindwa kabisa kupokea. Macho yakiwa katika daftari, ubongo ulifanya kazi ya kutafasiri na kuanza kila dakika juu ya kile ambacho Kilikuwa kinaendelea. Nikapekua kurasa ya pili, ya tatu. Nilipofika katika kurasa nyingine nilikutana na tone kubwa la damu. Mapigo ya moyo yalienda mbio mno, kwa maana sikutegemea kama ningekutana na tone lile. Lakini ghafla dirisha likajifungua tena kwa mara ya pili. Kitasa cha mlango kikachezeshwa na sauti za hatua kwa nje zikasikika, huku upepo mkali ukianza kuingia ndani. Nikapandwa na hasira kutokana na ile hali. Nikasogea tena kufunga dirisha, lakini nilichokiona mbele yangu kwa nje kilikuwa ni kitu cha kushangaza sana. Ndiyo, kilikuwa ni cha kushangaza tena kutisha mno. Light kama msikilizaji ungetazama, kiukweli ungeogopa sana. Ilihitaji mwanamke mzoefu na jasiri ili aweze kutazama vitu vile. Kwanza niliwaona paka kama 100 hivi wakiwa na randaranda chini ya dirisha kama mita 2, yaani nilikuwa nawachungulia na wao wananitazama. Lakini pili, niliona katikati yao kukiwa na mtoto mchanga asiyezidi hata wiki moja, huku baadhi ya wale paka wakimrarua. Wengine walikuwa wakimtafuna, wengine walikuwa wakilia. Sauti zao zilikuwa zikitisha mno, hata wao wenyewe walikuwa wakitisha, kwa maana macho yao yalikuwa ni mekundu haswa. Wasiwasi ukanizidi, nikataka kufunga dirisha, lakini sauti ya kile kichanga ambaye alikuwa analia ilipita katika masikio yangu. Ni kwamba alianza kulia kuashiria alikuwa akihitaji msaada wangu. Huruma ikaniingia, maana nilihisi kama ni mwanangu hivi. Kumbuka hapa ninapokuambia hivi, nilikuwa sioti, bali ni tukio la ukweli, yani mubashara. Nilikuwa naona live bila chenga. Kuanzia ile sauti ambazo nilikuwa nazisikia, kuwaka kwao paka macho yale yalikuwa yanatisha sana, na kile kitendo cha kumla yule mtoto, kiukweli nilikuwa natazama kwa macho yangu mawili. Baada ya kuona sauti ya mtoto imezidi kuwa kubwa na ikihitaji kutoa msaada, basi niliinuka zangu kitandani, nikajiweka sawa, kisha nilipiga hatua hadi mlangoni. Nikajiuliza, niende nikatoe msaada kweli au? Hili ndilo swali ambalo lilinifanya nisimame kwa muda pale mlangoni. Kusimama kwangu kulifanya kuongezeka kwa sauti ya yule mtoto. Moyo ukanisukuma kuchukua maamuzi ya kutoka nje. Nikashika kitasa, kisha nilifungua mlango na kutoka nje. Nikaanza katika korido kama kulikuwa na mtu ambaye alikuwa akishika kitasa na kutembea, lakini sikumuona mtu yeyote. Ni nani sasa? Au mawenge tu? Nilijiuliza huku nikipiga hatua kuelekea sebuleni. Nilipofika sebuleni nilianza kutoka, lakini miguu kama ilikuwa mizito hivi. Nikasema labda nikamwamshe Steve. Nikaona kama nipo sahihi katika hili. Nilirudi zangu katika chumba cha Steve na kuanza kugonga mlango. Niligonga kwa zaidi ya mara 10 hivi nikiita Steve, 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 lakini kimya kikanipa jibu kwa kuamini kuwa Steve alikuwa amelala. Sikuwa na namna nyingine zaidi ya kukubali kuchukua maamuzi ya kuondoka katika eneo la mlango wa chumba cha Steve. Kisha huyu nilielekea mlangoni, nilifungua mlango na kutoka nje. Nilipofika nje, ajabu ni kwamba wale mapaka sikuwaona, wala yule mtoto ambaye nilikuwa namuona akilia sikumuona tena. Nilichoka kwa kweli. Nikajiuliza ni kwamba nilikuwa naota ama ni kweli. Niliangaza kila sehemu labda ningeweza kuwaona, lakini hakuwa na mtu yeyote, yaani haikuwa hivyo. Mwisho niliwaza safari ya kurudi ndani, ila nilipofika katika mlango mkubwa kuingia ndani, nilishangaa kuanza kuona damu zinatoka katika sehemu yangu ya siri. Ilikuwa ni damu ambayo ilitapakaa katika mapaja yangu kwa haraka. Maumivu makali yakianza kunipata. Maeneo ambayo nilikuwa nimepigwa chale yalikuwa na ufa, yaani kama kulikuwa na mishipa, sijui mizizi ile. Kibani kwamba nilikuwa nahisi kama kuna kitu kinajigeuza hivi tumboni. Kilikuwa kinatembea kwa kasi kama sekunde 40, halafu kinasimama na kutembea ama kujigeuza taratibu, kisha kwa kasi halafu kinasambaa tena. Kilizidi kunipanda kwa maumivu pamoja na kuanza kutokwa na damu.
Niliona sehemu salama ya mimi kukimbilia ilikuwa ni ndani kwangu, labda huko ningepambana na hali zangu. Haraka nilifungua mlango pasi hata kujali naacha damu kiasi gani. Nilikimbia hadi chumbani, lakini bado yule kiumbe aliendelea kuzunguka tumboni. Aliendelea kupanda juu kama anataka kuja kifuani, kisha angekaa hapo kwa sekunde kadhaa, na muda mwingine angerudi tena kwa chini ambako ni kama alikuwa akitafuna utumbo, yani nilikuwa sielewi kabisa. Mateso yakaanza. Na kuambia niliteswa usiku, na ninaweza kusema niliingiza katika historia kumbukumbu maisha yangu, kwa maana nilisikia kama kuna mtu alikuwa akivuta utumbo, halafu damu zilikuwa zikitoka kwa wingi mno. Namshukuru Mungu kulipambazuka, huku maumivu yakiacha kwa muda, ingawaje chini ya kitovu nilikuwa naumia sana. Jua la asubuhi lilinikuta nikiwa kitandani, huku nikitamani kuianza siku mpya ambayo sikujua naanzia wapi na kuimalizia wapi. Nakumbuka siku hii mume wangu alinipigia na kunisisitiza kwamba kama kuna kitu ambacho kinaendelea pale nyumbani basi nimwambie, na si kusema kwa watu wengine huko nje. Lakini sikudiriki kusema lolote lile. Nilikaa kimya zaidi tu ya kumuuliza lini anarudi nyumbani. Kwa hiyo unarudi lini? Kwa maana umeniacha mimi mwenyewe hapa nyumbani, nateseka kila siku, halafu wewe hurudi. Upo huko huko tu, huwezi kurudi. Nilizungumza kwa kufoka, nilichoshwa na kila kitu. Akanijibu yule mume wangu, hapana mke wangu, kumbuka nilikuambia kuhusu nafuatilia kitu gani. Hata kama ni biashara ndiyo, mwezi wa pili huu unapita sasa hivi hujarudi. Kwa hiyo biashara za huku nani ambaye anasimamia? Mke wangu, kwani kuna ubaya wa mimi kukuamini na kukuachia biashara usimamie? Kuna ubaya wowote? Nje ya biashara itakuwaje? Mimi nadhani hakuna kingine. Kwa hiyo nani ambaye atanipa mapenzi? Nani ambaye atakuwa akinidekeza na kuniogesha usiku? Kazumare, kama umenichoka basi niambie niondoke hapa nyumbani kuliko kuniacha mimi mwenyewe, halafu wewe huko huko tu kwa malaya zako, sijui huko siku na nini. Mke wangu, kwa kweli ndio tumefikia huko. Ni mambo gani haya unaongea? Naomba tuongee mengine, mume wangu alisema, kisha nilikaa kumsikiliza, naye aliendelea kuongea. Kuna mtu leo atakuja hapo nyumbani kukupatia mzigo wangu. Tafadhali, tafadhali mke wangu, naomba usiufungue, halafu uweke uvunguni kwa kitanda. Ni nani huyo? Na ni mzigo gani pia ambao unakuja? Tena itakuwa saa ngapi? Nilimuuliza. Mume wangu alinipuuza, hakujibu zaidi ya kuniaga na kukata simu. Nilibaki nikiwa njia panda huku nikitafakari ni mzigo gani ambao nataka kupewa. Mzigo ni upi huo ambao nataka kupewa? Kwa nini nisiufungue? Niliendelea kujiuliza lakini sikupata jibu. Kuwaza kuliniisha pale ambapo nilipokumbuka kwamba natakiwa kutazama majina kwenye simu kama yalikuwepo ama la. Jambo la kushangaza, majina yalikuwepo na Agi alinipigia simu. Miss, ndio nini kunipigia simu saa 7 ya usiku vile hadi nikaogopa? Agi aliuliza mara baada ya kusalimiana. Simu? Ndiyo, au sio wewe? Maana umenipigia simu ukisema kwamba unaumia na umeanza kuona damu zikikutoka. Nikasema pole mwaya, ndio kuanza kutoka huko. Agi, mbona mimi sikumbuki chochote? Zamda, hivi rafiki yangu upo sawa kweli? Agi aliniuliza. Msikilizaji, unajua nilikuwa sielewi ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa maana kile ambacho nimekiona jana ama kimetokea usiku wa jana kulikuwa ni tofauti kabisa na hiki ambacho Agi ananiambia. Basi ilibidi nimkubalie kwamba ni kweli jana ametokea hivyo. Nilikuwa nimechanganyikiwa tu. Kichwa changu kinapitia mambo mengi sana hadi mengine huwa nasahau.
Oh, pole sana rafiki yangu, ndio maana nikakwambia unahitaji kuombewa sasa. Usikute kuna pepo mchafu anakuandama wewe na nyumba yako. Acha kwanza hii mimba itoke, nitafanya hivyo hata kama dini yangu hairuhusu. Sawa mwaya, ngoja mimi nikuache, niwahi majukumu yangu. Vipi, utakuwa na uwezo kuja kazini? Agi, kuna kazi kweli na hii hali? Naona sitoweza kwa kweli. Acha kwanza nile likizo fupi hadi hiki kiumbe kimalizike kutoka huku tumboni. Nilisema na tulizungumza mambo mengine ya kuchechendua maongezi. Simu ilikatwa nami nilijiamsha, nikajiweka sawa. Nilitoka nje kwa ajili ya kuzungumza na Steve. Nilimkuta Steve akiwa nje kabisa anasafisha gari lake, nami nilimsogelea na kufika hadi alipo, kisha nikamsalimu. Naye aliitikia, lakini alionekana kama mtu ambaye hakuwa sawa hivi, kwa maana alinitazama sana hadi uvumilivu ukanishinda. Mimi nikamuuliza, kuna nini? Mbona unanitazama hivyo? Hivi madam, jana ulikuwa unaota ama ndio ukweli ule? Kwa nini? Ina maana hukumbuki lolote? Hapana. Hapana. Nataka kujua kuna nini. Ulikuja pale mlangoni kwangu ukagonga huku ukisema kwamba nje sijui kuna mapaka, twende tukawaone, tukawafukuze. Steve alinisimulia na kuniambia kwamba tulikuwa tumetoka nje ambako hatukuona mapaka. Nikawa najiuliza mbona vitu vinaenda kugongana sana, wakati Agi anasema kwamba nilimpigia simu jana usiku, ili hali katika kile ambacho jana usiku nimepitia ni kwamba sikumpigia simu na nilitafuta majina sikuyaona. Huyu naye anasema kwamba nilimgongea mlango na tulitoka nje, ili hali nakumbuka kabisa niligonga na hatukutoka nje, yani niligonga zaidi ya mara 10. Sasa nikaanza kuziona dunia mbili ambazo yule mzee alikuwa ananiambia. Nikaanza kuona mapicha picha halisi ya kile ambacho yule mzee aliniambia. Nina tabia za kuotaota usiku, nilisema kwa kuficha ukweli. Maskini, pole sana. Nilijua hilo, kwa hiyo unaota, kwa hiyo kwa sasa hivi nahisi upo katika maisha halisi. Steve aliniuliza. Ndiyo, nina tabia za kuotaota usiku, nilisema kwa kuficha ukweli. Maskini, pole sana. Nilijua hilo, kwa hiyo unaota kabisa kama upo katika maisha halisi? Ndiyo, kuna muda naota natembea huko nje, kisha ungeona narudi tena ndani. Ndio sababu ya mume wangu kumleta mtu hapa ili awe kama mlinzi kwangu. Da, pole sana. Kuna dawa nitakusaidia inaweza kukufanya uwe vizuri. Ngoja nikienda hivi, alafu nikirudi basi nitakupatia, Steve alisema. Niliamua kumdanganya kwa makusudi na sikutaka ajue nini haswa nilikuwa napitia. Basi tulizungumza mambo mengi na nilimwambia kwamba sitoweza kutoka na kwenda kazini, hivyo anaweza kuendelea na mizunguko yake kama ilivyokuwa kawaida. Naye akanielewa. Nilirudi zangu ndani ambako nilifanya majukumu yangu ya kawaida, lakini tumbo halikuacha kuuma kwa kweli. Nilikuwa naumia mno. Nikajua kwamba huenda itakuwa ni zile dawa kama ambavyo daktari aliniambia. Nakumbuka siku hii iliisha hadi jioni, kisha usiku kaingia na Steve alirudi pale nyumbani akiwa na dawa za mitishamba hivi. Aliniambia kwamba kabla kulala nipake usoni. Nilimshukuru na kuahidi kwamba nitafanya kama alivyonielekeza. Yalikuwa ni majani ambayo kwetu huita mbalika. Watu wenye mtoki ama vidonda hutumia sana kutibia. Sio kwamba nilikuwa siujui ule mti, lakini namna ambavyo yeye alikuwa amenielekeza kwamba natakiwa kutwanga katika kinu halafu ndipo nijipake vizuri. Ilipofika majira ya saa 4 usiku nilisikia alarm ya geti kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anabisha hodi. Nikaamka kutoka kitandani kwangu kwa kuwa nilikuwa chumbani, kisha huyo nilipiga hatua hadi sebuleni ambako sikumkuta Steve, nadhani naye alikuwa amekwenda kulala. Basi nilitoka nje moja kwa moja hadi getini na nilifungua mlango. Mbele yangu alisimama bibi kizee ambaye alizeeka haswa. Alikuwa amezeeka Nieleweni kwamba ninaposema amezeeka. Kichwani alikuwa na nywele sijui tatu, utadhani wale mashetani kwenye filamu ya Wrong Turn. Meno mdomoni hayakuwepo kabisa. Mkononi alikuwa ameshika kitambaa cheupe ambacho kilikuwa kimefungwa fundo moja kubwa, lakini katika hili fundo kulikuwa na damu ambayo ilikuwa ikidondoka. Lilikuwa ni fundo kubwa mithili ya ngumi hivi ya mtoto wa miaka 6 hadi 10. Nilimtazama kwa sekunde kadhaa yule bibi, kisha nikamsalimu na kumkaribisha, lakini hakuonekana kuzungumza lolote zaidi ya kunyoosha mkono wake na kushika tumbo langu. Alianza kunipapasa, niliishia kumtazama, lakini hofu ilinitanda. Baada ya kupapasa kwa sekunde kadhaa, alinikabidhi kile kitambaa, kisha huyo aliondoka zake. Nilimtazama hadi anazama katika kona, nami nikarudi tena ndani, lakini kichwani nilibaki na maswali. Huyu bibi ni nani? Kwa nini anipapase tumboni kisha aondoke zake? Mzigo ambao amenipa ni wa nini? Shauku ya kutaka kujua ilinipata. Nikiwa kitandani nilijiuliza sana kuhusu kile kitambaa ambacho nilipatiwa na yule bibi, maana kilikuwa kinadondosha damu kila dakika, huku nikikumbuka maneno ya yule babu, nikikumbuka mume wangu, nikikumbuka matukio ya jana usiku. Mwisho nikakumbuka pia maneno ya yule babu kwamba kutozingatia baadhi ya maagizo ambayo napewa. Niliona sina sababu ya kufungua lile fundo na kutazama. Badala yake niliweka uvunguni, nami nikachukua dawa ambayo tayari nilikuwa nimeshaitwanga, kisha nilipaka usoni na kulala. Usingizi ulikuwa mtamu mno. Ulikuwa ni usingizi ambao sio tumbo tu wala kuamka ambako nilikutana nako, yaani nililala hadi ilipofika asubuhi. Tena niliamka nikiwa ni mwenye nguvu na tabasamu tele, hadi nikajishangaa, kulikoni? Mbona sio kawaida yangu? Haikuwa kawaida yangu. Nilishika tumbo kidogo, nikagundua kwamba lilikuwa limeanza kukua na kujitokeza kwa taratibu. Nina kazi kubwa ya kumwambia mume wangu kuwa hii mimba yake na endapo haitatoka. Nilizungumza kisha nikanyanyuka na kutoka nje, pasi hata kumpigia simu mume wangu kama ilivyokuwa kawaida. Ilikuwa ni majira ya asubuhi, muda ambao hata Steve alikuwa ameamka. Nilimkuta nje akiwa anamwagilizia maua. Nikasogea hadi sehemu ambayo yupo, nami nilisimama kwa pembeni nikamsalimu, ikiwa kama mwanzo wa stori nyingine. Vipi? Kuna lolote ambalo uliliona usiku wa jana? Aliniuliza Steve. Hapana, ila nimeona ni siku ya kitofauti sana katika maisha yangu. Kwa nini? Nimelala kwa raha sana. Hakuna hata kitu ambacho kimenisumbua. Ningependa kujua ni nani ambaye alikufundisha hii dawa. Kuna mzee mmoja pale Magomeni, sijui anaitwa nani, ila anasimama sana barabarani majira ya jioni. Nikafahamu kwamba hakuna mwingine ambaye alikuwa anazungumzia zaidi ya yule mzee wangu anayeniambiaga mambo kimafumbo. Nikajikuta na kuna kichwa, shauku ya kutaka kumjua yule mzee ikanifika. Hivyo nilimuuliza zaidi Steve, kwani unamjua yule mzee? Sana, ingawa jina lake silikumbuki vizuri. Ni nani? Anatoka wapi? Na kwa nini uko pale barabarani kila siku? Kama ninavyosema, jina lake simjui, lakini anatoka Mkunya, Steve alisema. Nilikuwa nazifahamu hadithi mbalimbali kuhusu eneo ambalo linaitwa Mkunya, huku nyingi zikisifu eneo hili kwa kuwa na uchawi uliopitiliza. Hivyo niliogopa sana, lakini nikauliza ili kupata ufahamu zaidi kwamba ni mganga kienyeji na ametibia watu wengi sana. Chukua machizi wote kutoka kila soko, yaani wale ambao wameshindikana, halafu wapeleke kwake, anawatibu tena kwa dakika chache sana. Ni mzee fulani hivi ambaye hana mambo mengi, halafu ni simple, ila unachotakiwa kufanya ni kuzingatia ama kufuata masharti yake na mpe muda, kisha muelewe kile ambacho anakuambia.
Ndio hivyo, mimi mwenyewe mama yangu alikuwa akisumbuliwa na jini mahaba. Unaambiwa miaka hiyo bi mkubwa alipewa kila kitu na yule jini. Halafu alikuwa ni mama mmoja hivi tajiri kinoma. Sasa bwana, yule jini alimuendesha sana, kwa maana ndugu yetu wa mwisho alikuwa amezaa na huyo jini. Kwa hiyo akawa anamtaka mtoto wake. Steve alisema. Sasa msikilizaji, kile ambacho alikuwa ameanza kunisimulia niliona kama kinagonga katika masikio yangu, huku ubongo ukitafakari na kutafasiri kama kitu ambacho kinafanana na yale ambayo nilikuwa napitia kwa wakati ule. Nikaikumbuka ile dunia nyingine ya mimi, maana kurudishwa pale nyumbani katika mazingira kutatanisha, kisha Sofia na mume wangu kujitokeza na kunipa chale. Kwa hiyo jini alikuwa na mtoto, yani anamtaka mtoto wake. Niliuliza kwa makusudi ili kuchochea masimulizi. Ndiyo bwana, unaambiwa mama alizunguka kila sehemu, alienda kote ambako wewe unakujua. Alitembea na kumaliza hela nyingi sana, lakini yule jini hakuacha kumsumbua na kumwambia kwamba anamtaka mtoto wake. Basi ndio kakutana na yule mzee. Unadhani hata alichelewa? Basi alimwambia lete vitu hivi na hivi, kisha hakikisha unapolala unakuwa na ile dawa niliyokupa. Tangu siku hiyo mama anaishi kwa amani, lakini zile mali zimerudi kwa yule jini, maana mama alipewa mali nyingi sana. Si unajua tena majini wao wanachota mali kutoka eneo lolote lile ambalo wanalitaka. Steve aliweka kituo cha masimulizi yake hapo. Nilijiona mjinga kutokana na kile ambacho alikuwa ananisimulia. Nikajiona pimbi na kujilaumu kwa nini sikuwa namsikiliza yule mzee, hasa pale ambako alikuwa ananishauri. Maana ningekuwa msikivu mzuri, basi ningekuwa nimetatua matatizo yangu zamani sana. Nikajiambia kwamba nina kila sababu ya kutaka kuonana na yule mzee kwa hodi na uvumba. Nilijiambiza hivyo. Kwa kuwa nilishaongea na Steve vya kutosha, nilirudi zangu ndani ambako nilioga na kuweka vitu sawa. Nilikuwa nimepanga kuondoka na safari yangu ingeenda kukoma kwa Agi. Huko tungezungumza mambo mengi, kisha jioni itakapohitimu basi niingie moja kwa moja kwa yule mzee ili nipate kuzungumza naye kiundani. Kama nilivyopanga ndivyo ambavyo nilivyofanya, ambapo baada ya kuoga nilimwaga Steve na kumwambia na kwenda wapi. Alitaka kunisindikiza lakini nilimwambia haina haja, nitaenda mwenyewe. Lakini bosi akijua hili atawaka mama. Steve bwana, wewe nisikilize mimi. Umesikia? Okay, hakuna shida. Steve alinikubalia nami niliondoka pale nyumbani. Nakumbuka nilifika kwa Agi kwenye majira saa 5 hivi ikielekea saa 6. Nikaongea naye mambo kede kede ya kujenga na kuimarisha uhusiano wetu, huku nikimwambia kwamba natakiwa kuonana na yule mzee kama kawaida yangu kuhusu kumsimulia kama nilikutana na bibi kizee ambaye alipapasa tumbo langu. Sikuacha kumueleza kwa kuwa nilimwamini kwa asilimia zote. Kwa hiyo ikawaje? Akanipa hicho kitu, sasa sijui hata kuna nini mle ndani. Mimi sielewi. Umejaribu kufungua? Hapana, na sitoweza kufanya hivyo. Kwa nini sasa? Unakaaje ndani na kitu kama hicho? Huogopi? Nitaogopaje? Nitafanyaje? Agi rafiki yangu, unadhani ikiwa nimeambiwa kwamba nisifungue, ningefunguaje? Ingekuwa mimi ningefungua. Usiku tunataka kufungua matatizo yako. Nimeogopa kwa kweli na sitokuja kufungua, nilimweleza Agi ambaye alinitaka nifungue kile tu, lakini sikuwa tayari. Niliona nitajiingiza katika matatizo ambayo yangeenda kuhatarisha maisha yangu ya huko mbeleni. Baada ya kuongea sana mambo mbalimbali, jioni iliingia, basi niliondoka katika eneo lile na kufuata ratiba yangu kama inavyosema. Niliwahi katika barabara nikiamini kuwa yule mzee nitamkuta. Kwa bahati nzuri nilifanikiwa kumkuta. Nikataka kusimamisha gari ila simu yangu iliita. Nilipotazama alikuwa ni mume wangu.
Mkono ukawa mzito kupokea simu na sikuweza kupokea zaidi ya kuikata sauti, kisha niliitupa katika mkoba na kusimamisha gari pembeni. Niliteremka. Nilifika hadi sehemu ambayo yule mzee alikuwa amechuchumaa, nami nilichuchumaa. Nikampa salamu yake kama sehemu ya heshima, kisha tulianza kuzungumza. Kwa nini unakaa hapa kila siku babu? Ndicho kilichokuleta? Hapana. Kwa hiyo sawa, acha niingie katika kilichonileta. Karibu. Mzee alinikaribisha. Nikatupa macho upande wa pili wa barabara ambako nilikuwa nimesimamisha gari yangu, kisha nikarudisha tena kwa yule mzee na kusema, mimba inazidi kukua, inazidi kuwa kubwa, na naomba uniambie mambo mawili. La kwanza, nataka kujua hii mimba ni ya nani. La pili, nataka kujua pia nitawezaje kutoka katika kisanga cha maisha haya. Nilimuuliza yule mzee. Niliona akipiga kimya, akawa kama mtu ambaye alikuwa akifikiria jambo hivi. Mshao wa chafya ukamwingia, naye akakubali kuipiga, kisha akasema, unajua kabisa utajiri wa mume wako umetokana na nini, si ndio? Ndiyo, najua, lakini hujajibu swali langu babu. Najua kwamba sijajibu, ndio maana ninakuuliza. Mbona mjukuu wangu una haraka? Sawa babu, nisamehe bure. Utajiri wa mume wako ni wa kishetani, na kama unakumbuka ulishaambiwa anahitajika mtoto ili kutolewa kafara. Ndiyo, lakini haikutakiwa mimba ije kwangu. Imekuwaje sasa ije kwangu? Ulifunguliwa kizazi kisha ukafunga kizazi. Kwa nini na kivipi? Unavyouliza sasa. Babu, naomba unijibu. Ulimuua mtu ambaye alikuwa na mimba. Nani nimemuua babu? Niliuliza. Nilikuwa nimechanganyikiwa na majibu ama maelezo yake. Sio kwamba nilikuwa sijui nani ambaye nilikuwa nimemuua, lakini nilitaka kujithibitishia kama kweli ni mama mkwe. Nilimuona mzee akinitazama usoni, kisha akagona kidogo na kusema, mama mkwe, kwani alikuwa na mimba? Ndiyo. Kwa hiyo imekuwaje? Alikufa nayo. Kwa bahati mbaya ndugu yake hawezi kushika mimba kwa sababu tangu hapo alikuwa mgumba, hivyo wameamua kuhamisha ile mimba kwako. Wewe ndio utajifungua, na wazo hili litoa wifi yako, wifi mwenye roho mbaya. Na yule ambaye nilikuwa nafanya naye mapenzi ni nani? Mume wako. Kwamba? Si kuna mtu ulimota anataka kukuvua nguo? Ndiyo babu. Alikuwa ni nani? Mume wako. Mume wangu? Mumeo ana sura kama ile. Hapana. Yule ndio mumeo bwana. Ile ndio sura yake halisi huko aliko hivi sasa. Usidhani kama yupo Dar es Salaam kama ambavyo amekuambia. Yupo mle mle ndani kwako. Anateswa na majini kutokana na kushindwa kuleta mtoto kwa wakati. Mungu wangu. Nilijikuta na tahamaki, mikono ilikuwa kichwani. Sikuamini kile ambacho mzee alikuwa akizungumza na mimi, kwa maana ilikuwa ni taarifa mpya kusikia masikioni mwangu. Niliona mzee akiingiza mkono katika mfuko wa shati lake, kisha akatoa kipande cha mti mdogo. Naweza kusema hivi ni kama kidole cha shahada cha mwanamke mbea. Baada ya kutoa kile kipande alinikabidhi na kusema, ikifika saa 7 kamili usiku, amka halafu tafuna kipande hichi mara kadhaa. Mate ya kwanza meza, ya pili usimeze, ya tatu meza na ya nne usimeze. Baada hapo utakayokutana nayo naomba uje unisimulie kesho, niko hapa, kuna dawa nitakuelekeza. Mzee alinielekeza. Nikaona nimefanikiwa kwa kila kitu. Uso wangu uliweka tabasamu, maana nilijua kwamba na kwenda kumaliza kila kitu. Basi nilirudi katika gari yangu, kisha nilipanda, na kilichofuata ni kuondoka katika eneo lile kurudi nyumbani. Msikilizaji, tutakuja kufahamu ni kitu gani ambacho kitaendelea mara baada Zamda kuambiwa na yule mzee kwamba mume wake hayupo Dar es Salaam wala hayuko sehemu yoyote, Zaidi yupo ndani mule mule anatumikia mashetani au majini. Adhabu ni kubwa, ni kwamba kachelewa kumleta mtoto. Mali za utajiri zina harama yake, msikilizaji. Mali za haraka zina harama yake. Unielewe kile ambacho nakiongea. Nini ambacho atakifanya Zamda? Je, atafanikiwa maelekezo ambayo kapewa na mzee kuyafanya usiku wa manane? Na atashuhudia nini ambacho kitatokea mbele yake? Au ataona nini? Na je, atamwambia huyo mzee kitu ambacho atakiona? Naomba tukutane katika sehemu ya 8. Kikubwa tu, unaposikiliza simulizi hii, hapo upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Naomba usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zangu hapa hapa kutoka Emotion Worlds, simulizi za sauti. Langu jina ni Emmanuel Chilimo, ambaye inapatikana kwa nambari za simu 0657 20 31 46. Karibu na endelea kuwa nami katika msimu huu mzuri kabisa wa simulizi, Wifi Mwenye Roho Mbaya au Sitaki Nikuue. Tukutane katika sehemu ya 8.